Sasa ndugu mtangazaji, mimi kwa kumalizia, Simba mechi yetu ya Jumapili, Mungu akijalia, wachezaji wetu wakiamka vizuri, wakinywa chai, wameshiba, wamekula, wameshiba, Simba tunapata matokeo, tunafuzu mapema tu bila kupinga. Yaani hawa walopaswa tuambii kitu. Hawa Yanga sisi tunawajua kazi yao kwenda kuwabeba watu pale uwanja wa ndege na kuwaleta. Mwisho wa siku wanawatelekeza. Sasa Mungu akipenda, mimi nampa Sembo goli moja, nampa na Akilimali goli moja. Kwamba goli hawa mapema wanakufa. Na yule pale yule chokola yule Mayele yule anajifanya tetema yule. Kama kutetema katetema Kagere sana tu. Kitambo tu.
Piga Yanga Faransa taifa
hawa tuambie kitu.
Kabla hajafika
Bwana, kuna swala moja jamani. Kuna swala la kinchi jamani, au sio? Kuna swala la kinchi. Rais anapokuwa anatoka aenda kufanya ziara nje, Tanzania tunajua.
Ndio.
Sawa? Ambaye ni nani? Rais wa nchi. Sawa? Anatambua rais wa nchi. Simba wanaenda kucheza kimataifa, anatambua.
Ndio.
Tunaangaliwa na watu wangapi duniani? Unajua?
Hamna historia ya kushinda nyewe kiongozi akiwepo uwanjani. Hilo unalifahamu?
Mimi sijasemea akiwepo uwanjani, nimekuambia Simba inatazamwa sasa hivi. Sawa. Waziri wa nishati, sawa. Waziri wa utalii, maliasili na utalii, sawa.
Dr. Ndumbaro.
Ya. Anakuambiaje? Tanzania sasa hivi inaangaliwa na watu wangapi? Mechi moja, mechi tunalipwa bei gani? Sio kazi yake nini? Tanzania inajulikana sasa hivi duniani kwa sababu ya vitu Tanzania.
Una akili kweli wewe? Una akili. Kwanza kabla sijaongea kwanza niteteme. Niteteme kwanza. Sikia wewe. Wewe uweze kufanisha wanyama na michezo tofauti. Habari zako tuletee hapa.
Takwimu angekuja kuzitoa waziri wa michezo tungeelewa.
Hizo takwimu zangetuletea zile michezo.
Kwa kiwango gani?
Sikilia.
Atuambie tu Simba amezana kwa kiwango gani, asituambie habari za mpira. Amwachie waziri mwenye zamana mwenyewe.
Vizuri ipo hivi. Sikilize. Umeona ile Visit Tanzania? Walipewa watu waende wakawakilishe nchi. Sawa?
Hakupewa Visit Tanzania.
Walipewa nini? Walipewa nini? Walipewa nini? Walipewa nini? Walipewa nini?
Zanzibar na Kilimanjaro.
Zanzibar na Kilimanjaro. Mwisho wa siku ziliishia wapi? Ziliishia wapi? Ziliishia wapi? Ziliishia wapi? Ziliishia wapi zile? Ziliishia wapi? Mmepewa Zanzibar na Tanzania muende mkawakilishe nchi, lakini mmekopa akili hamna, timu ya mchongo.
Sisi hatuendi kukubebwa wenyewe nyinyi, tunaenda kwa mpango wetu.
Sasa wewe Babu, Nisikilize vizuri.
Tunaenda kwa mpango wetu. Tunaenda na mipango yetu.
Wewe mwana nywele kama mizizi ya uyoga, nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Wewe paku paku, wewe mbuliko mlomo, yani wewe mzalamu, wewe mzalamu, wewe mzalamu, wewe mzalamu. Huyu babu mtangazaji, huyu ni mzalamu. Umeona yule? Umeona yule? Yule anasemaje? Anasemaje? Anasema kwamba oh, sisi sijui umetushikia tu ile nafasi sijui nini. Mwenye anachanganya kwamba sisi yaani kwamba sisi tumemshikia nafasi. Nafasi gani kwamba tumemshikia sisi?
Sasa
Nafasi gani tumemshikia? Wewe mwenyewe umejichanganya, unasema kwamba nafasi umetushikia. Sisi kama vile sisi ndio tunaongoza. Sasa ipo hivi babu. Pale tuna yani zile chapati mnasema chapati, chapati eti zinageuzwa hivi. Yaani pale ndo tunafanya hivi. Maisha kama gwaride, kuna mwisho na wa kwanza. Ikisikia nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Sasa wewe babu, utakuja utajionea.
Hebu msikize, unasemaje mjomba?
Ndio maana funga funga wao wanaenda kutalii kule nje. Wanaenda kutalii ndio kwa maana wameweka ile kwamba wao wanaenda kutalii, wanafunga ovyo.
Visit Tanzania maana yake kwenda kutalii.
Wanaenda kutalii. Wanaenda kutalii, wanaenda kuitangaza na ile nembo. Hawa ni watalii.
Kuangalia mabingwa wa nchi. Nchi inasimama kuangalia mabingwa wa nchi. Simba anapocheza Tanzania, wakati Simba anacheza Jumapili, wewe unaweza kucheza ligi yako ya ndani? Unaweza kucheza mechi yote ya ligi ya ndani au mashindano yote ya ligi ya ndani. Yote inaweza ikaendelea wakati Simba anacheza Jumapili au wakati wowote.
Inawezekana. Kwa nini kipolo? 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 Kwa nini kipolo?
Wamekula msimu huu.
Kwa nini kipolo? Sisi tunaendelea sisi tunaendelea. Sisi tunaendelea sisi. Sisi tunaendelea. Sisi tunaendelea.
Bwana, mimi naomba niwapeni chungu lakini tamu. Sisi msimu huu nyie tunapiga nje ndani. Tunachukua ubingwa wenye thamani ya pesa nyingi, na msimu ujao tunakuja klabu bingwa kwa kishindo. Hilo tumefunga.
Mechi ya kwanza mnapigwa nje ndani tena.
Mechi ya kwanza mlikuwa wapi? Mechi ya kwanza mhamjatufunga.
Wachezaji wetu wakuwepo.
Mchezaji gani hajakuwepo?
Nani ambaye alikuwepo? Nani ambaye alikuwa yumo nitajie?
Migarasa haijakuwepo, sio wachezaji wenu Migarasa.
Nani ambaye alikuwa yumo nitajie?
Mchezaji atakuwa wao. We, wachezaji pancha kibao kidogo pancha, mchezaji mkongwe.
Akwemo. Akwemo. Nimekukumbusha akwemo.
Wale wachezaji wenu wale umesikia?
Akwemo.
Wale wachezaji, sikiliza nikwambie.
Akwemo.
Wale wachezaji wenu mliopewa kikongwe wale. Wale wachezaji kwanza wale wengine wa mkopo. Wengine majeruhi. Yaani wale ni wazee. Umeelewa? Hakuna mchezaji mzuri anatoka AS Vita atakuja Yanga. Bora aje Simba.
Hebu usubiri kwa mjomba. Hakuna mchezaji mzuri
atakayetoka AS Vita kwenda Yanga.
Kwa hiyo
Wale ni wazee hapo yani ni pancha.
Yoyote.
Wale ni pancha.
Acha vita. Klabu ya aina yoyote au ligi ya aina yoyote. Ukianzia kuhesabia kwa Simba, golikipa bora wa Tanzania yuko Simba. Tanzania, Ea Manula. Ea Manula, mtafutia golikipa wako ambaye anaweza kukaa pale. Tunakuja Onyango kuja Simba, katoka katika ligi ya Kenya kama mchezaji bora. Tunakuja kwa Varane.
Inonga
Katoka ligi ya Kongo, ni mchezaji bora, kaja Simba. Tunakuja Tadeo Lwanga, katokea kwao, kaja Uganda, kuja Simba kama mchezaji bora.
Uganda.
Tunakuja Kanuti katoka kwao kuja Simba kama mchezaji bora.
Kanuti. Mali.
Timu ya taifa. Watuambie Yanga wana mchezaji gani?
Sako naye pia alikuwa bora.
Blaza, acha tusiendelee mbali. Tusiendelee mbali. Tunataka sisi watuambie mchezaji gani kwao ambao katoka katika ligi ya nje amekuwa mchezaji bora kaenda pale Yanga. Watu waambie wa kwanza nani?
Mpira hajui huyo. Sisi tuna wachezaji wengi sana ambao wamecheza nje. Siku hizi tuna fullback mmoja anacheza namba 3, mtoto mmoja anaitwa Faidi Musa, mtoto wa Kipare. Mbavu Konesa. Kaenda mpaka Tenerife Spain huko.
Kumbukumbu nayo hiyo.
Taarifa hiyo unayo au una?
Bora.
Taarifa unayo au una?
Hadi sasa hivi ndo anaongoza.
Muda huu unaozungumza. Muda huu unaozungumza. Muda huu unaozungumza. Golikipa wetu sisi, sweeper mwenyewe, Djigui Diarra yupo na mali anagombania tiketi ya kwenda kucheza kombe la dunia Katari.
Hebu Faridi kafanyaje?
Babu Faridi kaenda kucheza Spain katokea Azam. Usitaki kutudanganya. Alafu cha pili kugombea tiketi, hata sisi tunagombea tiketi za kwenda Kigoma. Umeona? Kwa hiyo tuambie tu Diarra kwamba eti agombea tiketi za kwenda nini? Ndugu mtangazaji, washabiki wa Yanga, msemaji wa Yanga huwa wanapenda sana kuongea maneno mengi kuliko vitendo. Sasa sisi tunawakaribisha tarehe 3 waje kwa wingi, wavae na zile jezi zao zile, wavae na vijola vyao, waje pale uwanjani Taifa Benjamin Mkapa Stadium, Umeona? Lupaso, waje kuangalia biriani lenye kuku. Sisi hatuna wasiwasi na timu yetu, tuna uhakika kabisa matokeo tutapata Mungu akijalia. Umeona? Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana Yanga. Tunawakaribisha sana Yanga kwa hamu kubwa. Waje kuumbuka. Umeona? Sisi Panado zipo, watazimia, waeke bondi.
Panado zipo, maji yapo.
Sisi tupo, tunawakaribisha sana. Viti kung'oa tunang'oa kama kawaida.
Kwa nini mnang'oa viti? Kwa nini mnang'oa viti?
Morali, tunang'oa viti.
Viti tunang'oaje?
Tunang'oa.
Ngoja nimrekebishe mdogo wangu. Viti tunang'oaje? Viti tunang'oa vile vya vigagula vya Yanga vilivyojishindilia, yani ile Simba asipate ushindi.
Vigagula manake nini?
Vile tunang'oa.
Vigagula manake
Si nani vile? Sio viti vile vya kwetu vizuri tulivyowekewa na bwana nani marehemu ndugu yetu bwana Mkapa baba yetu. Sio vile. Vile hatung'oi. Sisi tunang'oa vile vilivyokaliwa na wale wa Yanga wale vizee vile vigagula.
Vigagula.
Si umenielewa? Vile viti vyao.
Mnawakumbusha nini?
Cha kuwakumbusha bwana, zuhureni sana, sisi tunawasubiri ndani. Napiga azamu na kupiga na mwenyewe ubingwa wangu ule pale. Nachotaka kuhakikisha msimu huu unanipangia mstari, unanikabidhi ubingwa wangu. Naomba mkili hilo.
Hicho kitu kisichowezekana.
Anasema kwa nini
Hicho kitu kisichowezekana. Kauli mbiu yao hawa, bishana mpaka kufa.
So daima mbele.
Hiyo hamna. Na kukumbusha, mmeambiwa bishana mpaka kufa.
kufa wanapobishana?
Kwa mimi hawa siwashangai sana wanavyobishana, sababu ndio kauli mbiu yao. Kwa ukweli wao wanaojua kwamba Simba ndio mabingwa wa nchi na wawakilishi wa nchi nje ndani, sio nchi tu, Mpaka East Africa nzima Simba anaongoza.
Yanga bingwa wa kihistoria, alioandika historia yake.
Bingwa wa kihistoria.
Bingwa mara 27. Profesa, hebu piga kifua, sema Profesa Nasreddine Nabi. Kocha huyo. Huyo ndio kocha blaza.
Swali.
Hii Pablo umemchukua wapi? Umemwokota wapi yule?
Anapata profesa gani?
Umemchukua wapi yule?
Kwa vigezo gani?
Unaulizwa hapo.
Kwa vigezo gani mpaka Nabi aitwe profesa? Mpaka mtu kuitwa profesa awe na vigezo gani? Watu waambie Nabi kapewa.
Hebu wajibu.
Jibu ni jepesi sana. Nyie mmetuletea kocha ambaye vyeti alikopa alikuwa anakaa kwenye majukwaa. Ndio maana tukamtambulisha profesa rasmi. Profesa. Maana profesa ni kwamba amekizi vyeti, amekizi vyetu vyote. Leseni ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu amekamilika. Hawezi kukaa kwenye majangwa. Si unanielewa?
Hajaupa kadi nyekundu uwanjani.
Wote.
Hajaupa
Wewe unaona barakoa imekaa hapa.
Hata siku moja, hata siku moja. Hana kadi nyekundu, anaongoza ligi. Hana shida yoyote na mtu yoyote. Hana kadi nyekundu. Kocha hana kadi nyekundu, hajapewa sababu na yoyote kifedha. Ligi pia anaongoza yeye. Pablo. Pablo. Pablo, Pablo je? Pablo.
Bado yupo katika mashindano.
Kadi nyekundu ana?
Tulia kwanza.
Ana adhabu.
Tulia kwanza. Tulia kwanza nikujibu. Usio na haraka. Tulia nikujibu. Simba ni timu ya wasomi, ni timu ya waelewa, hawabishani, hawabishani bishani ovyo ovyo. Ndio maana namjibu kwa pointi, namjibu kwa utaratibu. Pablo bado yupo katika mechi za nje. Bado subiri tukamilishe mechi yetu ya Jumapili, tuvuke kuelekea robo finali. Alafu turudi tuone wanavyosema wenyewe, tuone gap linavyobaki. Ubingwa ni wa Simba na utabaki kwa wa Simba. Hii tunaenda kuchukua ni mara 5 mfululizo.
Ndani ya ngoja tuwafungie ndugu zangu, tunaongea kistaarabu. Sasa hivi ndo tunakuja kiheshima. Naitwa Dungu AK Baharia 4G, wanaelewa nikishika chuma. Dakika 30 Mwembe Yanga naudi hapa. Chapu yani wenyewe hawapingi. Sikilizeni wanangu, sio? Hapa saa 8. Afu kule kuna biriani. Kwa hiyo tusilumbane sana. Tarehe 3 tukutane wanangu, vaeni vijola nini kila kitu, pambe mnarukaruka nini sana. Afu sisi tunakanyaga tunakinda ni kila kitu. Hapo vipi?
Oa, hilo shangwe lenu sisi tumelipokea au vipi bwana? Ila sisi siku ya tarehe 3 mapema sana kwa wakati ndani ya TV3 mapema nitakuwa nimetulia nimeshika remote yangu au vipi bwana? Mimi na wanangu Jwaneng Galaxy. Striker moja kwetu Adebayo aje. Muda wote tumetoka kumpokea. Wanetu tumewapokea mapema kwa wakati.
Kwa hiyo nyinyi mtakuwa USGN siku hiyo.
Sisi tuko USA na Mali mapema kabisa. Tuko USA na Mali. Mashabiki wa wanetu. Sio unaelewa? Waenda kuifanya kitu walichokifanya Jwaneng Galaxy.
Sasa nawakumbuka Galaxy.
Lazima wakumbuke. Lazima wakumbuke hao.
Bwana, sasa kwambia sio timu ya wasomi.
Hao ndio waliomfundisha Simba.
Yaani wanaenda kuifanya kitu ambacho walichokifanya, sio unaelewa vizuri.
Lazima wakumbuke.
Lazima tuwakumbuke.
Wamefundisha Simba hao.
USGN na Mali tumewatuma kazi ambayo walishaifanya wanetu Jwaneng Galaxy. Si unanielewa bwana? Iko hivyo.
Sasa ndugu zangu, sisi hapa wote si ni Watanzania au sio? Kila mtu ana chama lake. Sasa mabidi tufanyeje bwana? Tunaanza kwanza na watu wa Yanga. Watu wa Yanga sisi tunataka bwana mtumalizie hapo mwage watu wetu wa TV3. Hebu kwanza mteteme kwanza. Inabidi kwanza mteteme.
Toka bwana hapa wewe. Toka bwana hapa wewe.
Twende. Twende hapo moja.
Matatu.
1 2 3.
Ona, ona kama ile ng'ombe
Wewe wanangu wa Simba mje mnipigie vitu vya safi.
Wauni hao. Wauni hao.